Vile napata utaniambia nini? Ah, inatosha tena.
Nilifundishwa na bibi kijijini jinsi ya kupenda, na mwanamke apigwi na ngumi la pande wa kanga, tena mapenzi soligi nika kwa sababu Zuchu nampenda. Message namtumia sana. Vipi?
Na chat na Zuchu.
Na chat naye.
Ah?
Yeah, na chat naye.
Ile baby nini, good morning, umeamkaje?
Hizo ni nyingi sana.
Ukiangalia mwelekeo wake.
Mwelekeo. Yeah, ananipenda lakini kama kawaida unyama ni mwingi.
Yo bro, ni aje? Unyama? Hem, piga kwanza ile utambulisho wako ile.
Yo yo.
Yes, bwana, nadhani mpaka hapo utakuwa umefahamu kwamba tunaongea na mtu wa namna gani. Bro, kuna muda ulikuja ukaenda sana mjini, lakini katikati kuna mambo yametokea hapo. Labda tuanzie kwenye mfanano wako wewe pamoja na Konde Boy.
Kwa mara ya kwanza wakati naambiwa nafanana na Harmonize, cha kwanza nilishtuka sana.
Watu kusema
Nilishtuka sana. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sijui.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ilinishtua pia.
Ni watu walikuambia au yani ilikuwaje?
Ni watu tu walikuwa wananiambia kila nikipita mtaani wananiambia bwana, mbona wewe unafanana na Harmonize? Mambo gani? Yani hizo. Na mimi nikachukulia mle mle.
Okay. Okay.
Yes.
Harmonize ni mtu wa Mtwara. Na wewe ni mtu wa Mtwara?
Mimi sio mtu wa.
Mtu wa wapi?
Mimi nimetokea Iringa.
Iringa.
Yeah.
Harmonize anafanya vitu vingi sana, lakini kitu ambacho kinampeleka sana mjini ni mziki, na hicho ndio kitu ambacho tunakijua. Kwa upande wako vipi, na wewe unaimba?
Mimi siimbi. Siimbi kwa sababu mimi ni shabiki na nitaendelea kumshabikia yeye.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi siimbi.
Kwa nini na usiforce sasa? Maana siku hizi wanasema kuforce, kama umepata mtu ambaye unafanana naye, kwa nini usiforce naye labda ukaimba?
Mimi siwezi kuforce nikaimba kwa sababu ustar nishaupata, na nikisema niimbe ina maana nitafuta ustar. Ila kwa sababu mimi ustar nishaupata, siimbi. Yeah.
Kitu gani ambacho unafanya sasa hivi?
Kitu ambacho nafanya, chochote kitakachotokea mbele yangu mimi nafanya.
Official, yani mtu tunajua kabisa sasa hivi bwana, sawa umefanana na Harmonize, lakini kuna kazi gani labda au harakati ambazo unafanya mtaani?
Harakati za mtaani. Najishughulisha tu na kazi ndogo ndogo. Yeah.
Kazi zipi hizo? Kazi zipi?
Wewe elewa kazi ndogo ndogo tu.
Au mfanya biashara?
Ni mfanya biashara tu kwa ujumla.
Okay.
Yeah.
Ushakutana na Harmonize?
Bado sijakutana naye. Sijakutana naye kabisa.
Kuna juhudi zozote ambazo unafanya labda kukutana naye, kwa sababu umesema ni shabiki yake, lakini mbali na ushabiki ni mtu ambaye umefanana naye?
Yeah, jitihada nazifanya sana, lakini kwa vile najua kabisa yeye hawezi kunijibu kwa sababu yuko busy.
Okay.
Yeah.
Siku ikitokea bwana Harmonize huyu hapa, vitu gani ambavyo natamani kumwambia?
Yeah, natamani kumwambia mimi ni shabiki yake mkubwa ambaye namshabikia, kwa hiyo aweze kunisupport ili niweze kuwa shabiki yake mkubwa na mimi.
Nakusupport vipi sasa?
Yaani anisupport, si unajua zile anaweza kawa naenda kwenye show, tunaenda wote. Sasa tukifika pale natangulia mimi, anakuja yeye.
Ah, sasa utakuwa bodyguard sasa.
Yeah. Yaani ni hivi, tunakuwaga na utangulizi. Yeah, anaingia mimi, nikishatoka mimi anaingia yeye.
Ah, okay.
Yeah.
Wewe unaimba sasa au pale unaenda kufanyaje jukwani?
Nitafanya vitu vingi kwa sababu mimi si msanii tayari. Yeah, nitafanya vitu vingi.
Au una dance?
Kudensi hiyo ipo inatokea.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mtu wa karibu sana na itakuwa na nyimbo zake nyingi sana kwenye simu yako au kwenye flash huko. Tuanzie kwenye simu. Una takriban nyimbo ngapi za Harmonize huko?
Kama 100 hivi.
100.
Yeah.
Of course ni idadi nyingi sana. Tofauti na Harmonize, kuna msanii mwingine ambaye nyimbo zake zinaweza kufikia hata kwa robo au nusu ya hizo nyimbo?
Hapana.
Okay.
Hapana. Hamna kabisa.
Ni yeye tu.
Yaani yeye tu.
Konde Boy.
Na nyimbo za wasanii wengine kama nikidownload naweza nikasikiza leo, kesho nafuta. Yeah.
Kwa nini?
Sipendi tu nyimbo za watu wengine, mimi sipendi.
Kwa ni wewe na Harmonize.
Yeah.
Okay, hem tutafutie hata kionjo ya nyimbo ambayo unaikubali kutoka kwake, utuimbie, tuamini kweli wewe ni shabiki yake ambaye kindakindaki na una nyimbo nyingi kule kwenye simu yako.
Alfajiri imefika, anga inang'aa, Mvua inaanza katika, ghafla tumbo la njaa, naweka sauti kwa spika pate hivyo yani.
Yo. Mbona umekatisha? Watu wanatamani kuiona hiyo fupi sana. Hebu tutafutie bwana ni karefu fulani hivi. Kwa hiyo watu wanatamani kusikia sauti yako kwa ukubwa.
Sauti yangu watu wanaisikia mara kwa mara, kwa hiyo yani sio kusema eti ndo aanze kusikia leo, wanaisikia mara.
Basi sawa baby, kwa niaba ya mashabiki. Nyimbo ni 100 na inaweza ikawa imezidi. Hapo umetuimbia nyimbo moja. Hebu tuchapie nyingine ya pili ambayo unaikubali.
Mimi nazikubali nyingi, sema wewe yote.
Yoyote nyingine tofauti na hiyo.
Antajie ni afu nipige.
Hebu
Maana nyimbo ziko nyingi sasa
tuondoke na uno.
uno.
Au mistari yake haikae vizuri.
Hiyo mstari yake ikae vizuri.
Ayola.
Aiyo.
Kipindi hicho anaanza kutoka.
Nilifundishwa na bibi kijijini jinsi ya kupenda, na mwanamke apigwi na ngumi la pande wa kanga, tena mapenzi soligi nikakubali kushinda.
Yo.
Hivyo yani.
Bwana sauti nayo. Kwa nini sasa usiimbe na wewe?
Nikiimba nitakuwa kama nashindana naye. Yeah, nikiimba nitakuwa nashindana naye. Kwa hiyo
Unashindana naye vipi wakati ni njia ya wewe kufika sehemu?
yani sasa mimi niimbe na yeye aimbe, si ndio? Watu watakuwa wanaona tofauti upi kati yao?
Hauoni kwamba ndio itakuwa njia sahihi ya wewe kwamba bwana kuna Harmonize pia ambaye ni huyu, lakini kuna huyu pacha yake, lakini naye anaimba, lakini anahitaji kufika level za brother yake labda.
Level za brother mimi nishafika. Yeah, ila nitabaki kuwa shabiki. Ila level zake nishafika.
Ah?
Yeah.
Sio kwamba level zake za juu sana.
Level zake za juu na mimi nipo juu vile. Hivyo hivyo.
Mahusiano yako yapoje sasa hivi?
Mahusiano?
Mahusiano yako yani mpenzi nini?
Mpenzi. Sina mpenzi.
Sasa inakuwaje brother na Poshi, tulitegemea saa hizi hapa uwe na mtu kama Poshi na wewe.
Unajua nini? Yaani mimi huwa nafanya kitu ambacho kinafanana na yeye.
Okay.
Mwanzo alivyokuwa na Kajala na mimi nilikuwa na Kajala wangu. Sawa. Alivyoachana naye na mimi nikaachana naye.
Okay.
Shela. Kwa hiyo sasa hivi alivyompata Poshy Queen. Yeah, na mimi bado namtafuta Poshy Queen mpaka yeah, bado hajapatikana.
Bado hajapatikana. Katika watu ambao wanaangalia hapo, huenda Poshy Queen yupo. Sawa, una kitu gani cha kumwambia?
Yeah, namwambia ajitokeze, mimi nipo tayari.
Ah?
Yeah.
Yaani basi na vigezo vyovyote au kuna vigezo vyako ambavyo unatamani awe navyo?
Lakini avai uhalisia wa Poshy Queen.
Ukiwa na maana gani, uhalisia vipi?
Uhalisia, wewe kama nikikwambia uhalisia awe
Taja vigezo, watu hawajitokeze, watu wanahitaji vigezo.
vigezo. Kwani ina maana wewe ambaye ananitazama haoni vigezo vya Poshy Queen?
Poshy Queen ana vya kwake, lakini inawezekana watu hawavifahamu vizuri. Kwa hiyo wewe inabidi uviweke pale, bwana nataka awe labda na hichi, awe na muonekano huu.
Ndio maana hapo yeye ashasema hivi, kama ni rahisi kuwa na shape katafute Mloganzila. Kama unajigundua upo umefanana na Poshy Queen alafu upo vizuri, nenda Mloganzila, mimi nitakubali fresh.
Kwa hiyo lazima awe na shape fulani.
Yeah, na mimi ndo
Unapenda mademu wenye shape.
yeah, napenda mademo ya shape.
Kwa nini?
Kile anachokipenda brother na mimi napenda hicho hicho.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hao wenye vinjunga vidogo nini wakae pembeni.
Hawa kae pembeni kidogo. Yes.
Akatokea akasema bwana mimi nataka yani fresh yani tuishi.
Tuishi.
Na ana mzigo.
Tutautafuta mzigo, utautafuta kwa sababu nitaangalia vigezo. Je, kama Poshy Queen? Yeah, kama anafanana naye fresh, nampeleka Mloganzila.
Okay.
Yeah.
Poshy Queen ni mtu wa brother. Siku ukikutana naye wewe kama wewe yani sasa utajisikiaje?
Nitajisikia fresh kwa sababu ni shemeji yangu. Yeah.
Unatamani kumwambia nini?
Poshy Queen asilete mapepe kwa sababu atatuharibia muziki wetu wa bongo.
Pale Konde Gang kuna wasanii wawili sasa hivi. Mwanzoni alikuwa Angela akaondoka. Angela kaja akatoa nyimbo ukatumika kwenye video mule. Huoni kwamba ulimkejeli bro?
Yule sio mimi. Yule sio mimi.
Yule ni nani? Watu wanajua ni wewe.
Sio mimi.
Kwa hiyo unakaa na mzee wangu.
Sio mimi, na mimi siwezi kufanya vile. Alafu pia mimi nilitafutwa kwenye ile nyimbo. Kwa hiyo nikakataa. Kwa sababu niliona kabisa sitaki nifanye vile.
Kwa kumbe mnaofanana na Harmonize ni wengi sana.
Mimi sijui kama ni wengi, ila mimi ninachojua mimi nafanana na Harmonize.
Watu wanasema ni wewe.
Sio mimi.
Kwa hiyo unamkataa. Wasanii ni wawili lakini amesema anatarajia kuongeza wasanii wengine at least wawe wengi. Tumeona WCB ameongezwa D Voice yuko pale anafanya vizuri. Kwa Konde Gang wewe ulikuwa unatamani aongezwe wa kiume wa kike?
Pale Konde Gang aongeza wa kike. Wa kike kwa sababu pale msanii wa kike hayupo, aongezwe tu wa kike.
Okay.
Na msanii wa kike Konde Gang atafanya vizuri kwa sababu unaona hata Angela pale Konde Gang alikuwa anafanya vizuri kwa sababu hata akishirikishwa nyimbo na brother, nyimbo zake zilikuwa zinatembea na nyimbo zilikuwa zinakuwa nzuri. Ukitaka kutazama zaidi ya Kioo, Kioo ilikuwa nyimbo nzuri sana. Yeah.
Okay. Tofauti na mfanano ambao upo nao kwa Harmonize, kuna jamaa mwingine pia anafanana na Diamond, anajiita Pachamondi. Vipi, mnafahamiana? Ukaribu wenu upoje?
Mimi sina ukaribu naye.
Ila mnafahamiana.
Simfahamu.
Umfahamu jamaa anafanana na Diamond?
Simfahamu kabisa.
Mzee wangu mfahamu?
Simfahamu.
Kweli kabisa.
Yes.
Au kwa kuwa tunasema Harmonize na Diamond kuna bifu fulani hapo kati na nyie mmeamua kutembea na huo upepo.
Mimi si hilo silijui mimi kama
Kwa hiyo jamaa yote ambaye anafanana na Simba la Masimba Dangote umfahamu yule?
simfahamu, labda uweze kunionyesha nimuone, labda uweze kunionyesha nimuone.
Anatembea mitandaoni huko.
Mimi sijawahi kukutana naye.
I say, kweli bifu ni bifu.
Yeah.
Okay, ikatokea labda ukakutanishwa naye, mtakuwa na maongezi ya kawaida au mtaendeleza ule ubifu kwamba bwana Diamond ni huko, Konde Gang ni huko?
Bifu gani unazungumzia labda?
Si kama hivyo yani hakuna maongezi, hakuna kitu yoyote, no, kila mtu aendelee na vyake, mimi naendelee na vyangu. Yaani tusijuane, kila mtu ana maisha yake.
Binadamu wote sawa. Binadamu wote sawa, na huwezi kusema eti Diamond na Harmonize hawaongei wala wana bifu. Bifu ambazo tunazizungumzia sisi wa mashabiki. Ila wao tu hatujui kama wana bifu kweli, kwa sababu muziki ni biashara.
Okay.
Yeah, muziki ni biashara. Kwa hiyo huwezi kusema eti mtu, yani lazima kuwe na upinzani kama kampuni hili na kampuni ili huku, umeona?
Okay.
Lazima kuwe na upinzani. Yeah, kila mmoja lazima atabrandi biashara yake. Harmonize ana brand biashara yake ya muziki, Diamond ana brand biashara yake ya muziki. Sawa. Kwa hiyo ushindani unakuja pale katikati. Yupi anatengeneza bidhaa bora?
Okay. Diamond unamkubali lakini?
Ndio mashabiki pale wanaanza. Biashara nani, muziki wa Harmonize ni mzuri kuliko wa mtu fulani.
Okay.
Muziki wa mtu fulani ni mzuri kuliko wa mtu fulani. Yeah, hivyo. Ila sisi hatujui. Yawezekana hata Harmonize anaweza akaenda kwa Diamond akamwambia bwana, na idea hapa naifanya. Vipi, unaonaje? Niongeze nini? Nipunguze nini? Diamond anaweza kaenda kwa Harmonize akamwambia bwana, niongeze nini? Nipunguze nini? Lakini sisi huku mashabiki ndo hatujui kinachoendelea.
Okay.
Yeah.
Diamond unamkubali lakini?
Diamond namkubali kwa sababu ni baba yake na brother.
Babake na brother. Hiyo yani babake vipi?
Yaani huwezi kusema eti kwa sababu wewe ni yani mwalimu mmoja amewafundisha. Sasa alafu wewe umesoma, umejiendeleza mpaka ukapata mafanikio huko, alafu ukamdharau huyo mwalimu ambaye alikuwa huko.
Okay.
Yeah.
Ndio kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho umefanya kusema kwamba Harmonize babake ni Diamond, so lazima muheshimu.
Yeah, anamrespect.
Okay.
Yeah, kama ni mtu ambaye amemsaidia, ni mtu ambaye yeah.
Okay.
Na
Unafuatilia pia mziki wake Diamond?
Diamond. Yeah, nasikia, nausikia.
Una nyimbo zake humo au ndo Ndio kwa sababu ya Harmonize huyu nyimbo zake haziwezi kukaa.
Mimi nyimbo zake sina kwa sababu mimi nipo Konde Gang, kwa hiyo yeah, muziki wake mimi sina.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Basi kwa kuwa unamkubali, hebu nikutajie nyimbo afu upite nayo. Mapozi imeenda sana mjini, imeenda sana, vionjo vingi sana, watu wamefanya challenge na vitu vingine kama hivyo. Verse yoyote kati ya Jay Melody, Diamond au Mr Blue unaweza kupita nayo.
Nyimbo gani?
Mapozi. Mimi na mapozi na we, mapozi na we.
Mapozi. Mapozi, yes, nyimbo ya Mr Blue ya zamani.
Ile ya zamani sema wametoa mpya sasa.
Hiyo sijui. Hiyo sijui kwa kweli.
Shongo, yani mapozi kweli mpya hujui?
Sijaijua hiyo.
Hata kidogo.
Sijaijua.
Basi sio kesi. Mimi ngoja nikusikilizishe hapa alafu uniambie kweli hii nyimbo bana mimi sijai kuisikia mahala wote.
Oh, no, no, no. Penzi zito kilo 150 vile napata raha utaniambia.
Inatosha. Inatosha, inatosha. Hiyo hujai kuisikia hiyo shongo.
Hiyo hapa nimeisikia lakini
Sasa au ulikuwa hujui kama inaitwa mapozi?
sijajua kama yupo Diamond humo ndani kwa sababu namsikia tu hapo Jay Melody. Diamond sijamsikia.
Matikiti kudondoka, matikiti kudondokea. Hiyo verse hujaisikia?
Matikiti maana yake nini?
Sasa hiyo yeye anajua maanisha nini, lakini hiyo ni moja ya verse ambayo watu wanapenda sana hicho kionjo.
Hiyo mimi sijaijua kabisa. Yaani namkubali kwa sababu ni msanii wa Bongo, lakini mimi nyimbo zake sijui.
Okay.
Yeah.
Bana umetisha sana. Sawa. Labda kuna maisha ya kawaida mtaani kwako watu wanapokuchukulia, unaishi nao vipi? Wanaona kama ni Harmonize hivi au kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Ya mwanzo alikuwa akiniona ananijalia, lakini kwa maeneo ya nyumbani walikuwa wananijalia, lakini kwa sasa hivi washanizoea. Ila akiniona bwana yule pale, yule pale, yule pale. Unaona zile. Yeah.
Ushawahi kupata DM yoyote ya mtoto wa kike ambaye kidogo anajulikana huko akakwambia bwana, unajua mfano na Harmonize mimi nataka niishi na wewe?
Yeah, wapo wengi sana. Yeah.
Unaweza ukatuambia hata kwa uchache.
Siwezi kumtaja kwa sababu nitampa kiki.
Nataka nikupe challenge hapa. Itakuwa ni yes au no, au utakuwa unachagua kati ya A na B. Sawa. Kuna upande wa kike hapa kuna Zuchu, hapa kuna Nandy. Unaondoka na nani?
Naondoka na Zuchu kwa sababu Zuchu nampenda.
Kwa hiyo unampenda Zuchu sio wangu?
Yeah. Sijajua kama yeye anampenda Zuchu.
Unatamani ufanye naye kitu hivi. Ndoa nini?
Yeah, natamani kwa sababu hata message namtumia sana. Vipi?
Na chat na Zuchu.
Na chat naye. Yeah, na chat naye.
Ile baby nini, good morning, umeamkaje?
Hizo ni nyingi sana.
Zuchu vipi hapo kwa jinsi ambavyo mnachati anakupenda? Ukiangalia mwelekeo wake.
Mwelekeo. Yeah, ananipenda lakini bado hajanikubali vizuri.
Hajakubali vizuri.
Yeah.
Lakini suni tutarajie kwamba mzigo fresh.
So yeah.
Ndugu yangu unachokitafuta kwa Diamond utakipata. Anampenda huyu, anampenda sana mtoto. Juzi wamegombana akamfuata mpaka Zenji kwenda kuomba msamaha. Leo unasema nao unampenda.
Sasa mimi sijui kama ni mke wake, sijui kwa sababu sijawahi kuona wakifunga ndoa.
Ni wapenzi lakini hata kama hawajafunga ndoa.
Kama hujafunga ndoa wewe sio mpenzi wangu.
Kwa hiyo sio halali kwanza, wewe chochote utafanya fresh.
So halali.
Ushakutana naye kwani Zuchu?
Sijakutana naye.
Sasa inakuwaje tena mpenzi hapo hata hamjawahi kukutana? Sasa inabidi mkutane hata sehemu hivi mfanye jambo.
Sometime namtafuta, yani kuna muda namtafuta lakini yeye anakuwa yuko busy.
Ashakujibu lakini text.
Ananijibu vizuri tu, ananijua.
Eh bana.
Mwanamke halali ni yule ambaye umefunga naye ndoa, lakini yule ambaye hujafunga naye ndoa sio halali kwako.
Okay.
Yeah. Akiamua kuolewa na mtu mwingine anaolewa. Yeah.
Hapa kuna Irene Uwoya, kuna Wema Sepetu. Unaondoka na nani?
Wema Sepetu.
Wema Sepetu.
Yeah.
Naye unampenda?
Namkubali tu. Wema Sepetu namkubali.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hapa kuna Diamond, hapa kuna Alikiba. Unamshabikia nani?
Alikiba.
Alikiba.
Yeah.
Okay. Hapa kuna Harmonize, hapa kuna Ibra. Unaondoka na nani?
Hapa kuna Harmonize, kuna Ibra. Ibra yupi?
Ibra Konde Gang.
Wote.
Lazima uchague mmoja sasa.
Harmonize.
Harmonize.
Yes.
Sawa, kuna kapo ambazo zina trendi sana mitandaoni. Kuna kapo ya Billnass na Nandy, kuna kapo ya Diamond na Zuchu, kuna kapo ya Harmonize na Poshy Queen. Unaondoka na kapo gani hapo?
Harmonize na Poshy Queen.
Wewe ni shabiki wa timu gani bwana?
Mimi Yanga.
Yanga.
Yes.
Nani unamkubali Yanga bwana?
Yanga. Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Yeah.
Pacome na Chama. Unaondoka na nani?
Chama ndo nani?
Unjui Chama wa Simba? Jana mtu amekula 6. Au hata hiyo ulijui?
Yani wamempiga mtu 6.
6.
Wamecheza na timu gani?
Jana amecheza Simba na wale Galaxy.
Galaxy. Mimi namkubali Pacome kwa sababu Chama yani Pacome anacheza mpira na akifunga anafunga kweli.
Okay.
Shara. Ila huyo Chama unayemzungumzia anapiga walevi. Mimi sipo naye huyo.
Bwana, waambie mashabiki wote wa Konde Gang na ambao wanamkubali Harmonize, kitu gani ambacho unakikubali sana kutoka kwa Harmonize?
Yeah, naambia mashabiki mimi namkubali Harmonize kama shabiki yake, namshabikia na namkubali kwa kila kitu, kila anachokifanya na support, na wao pia wasapoti, na pia wasapoti ninachokifanya mimi kwa sababu nafanya yani nafanya kusupport mziki wa Bongo na wao wasapoti mziki wa Bongo. Mziki wa Harmonize uendelee kusonga mbele, Harmonize azidi kuwa maarufu na azidi kuwa mtu mkubwa kuliko wetu wengine kama anavyozungumziwa kwa sasa.
Okay.
Yeah.
Yaani tumalizie na saini yako ile.
Saini yangu unajua inalipiwa.
Sasa hapo si mashabiki zako wewe. Kwa hiyo mashabiki nao walipie shehe wangu. Mashabiki wajue huwa mashabiki wa Konde Gang hao.
Yeah, mashabiki tunaweza kuwafanyia hivyo kwa sababu unajua lazima watashare, watacomment, watalike.
Ndio hicho sasa hapo nao enjoy.
Yo yo.
Yes, bwana, huyu alikuwa ni pacha wa Harmonize. Ukiangalia pure, yani hata kamera hebu msogezee tena kwa mara nyingine. Yani jinsi ambavyo alivyo, mikato yake nini, Konde Boy mtupu huyu hapa, yani mambo ni OG kabisa. By the way, hii ni Manara TV, sehemu ambayo unaweza kupata kila kitu, michezo, burudani, siasa na vitu vingine vingi vya kijamii. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, toto dogo wananiita baba, ukipenda niite taya mtaa. Wengi wanasema zigidi danchi, zigidi danchi, dinchi dincha. Unyama ni mwingi sana. Nyuma ya kamera mnyama mkali wanamuita SSB Graphics, ndio anafanya tunaonekana vizuri kabisa. Lakini kwa nguo kali kutoka Sharo Baro wa Instagram tatisha sana. Naendelea kufuatilia Manara TV kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore, utakuwa umetisha sana. See you until next time. Rap.